Saseni mko fiti manze, nimewahata manze, nimewamiss. Pokeni your hug. It's been a while, yes, and I am back. And that's why leo nawapikia Christmas. Museme Cele aliendanga akaenda maternity akaenda. Leo nawapikia, so Katie, be ready to be served, eh? And si mimi napika, by the way. I have a guest. I have a very wonderful guest. Anaitwa Missy, for those who don't know, mtamjua leo. But ni famous sana, ni famous sana. He, he, he. Kama wewe ni mama na umjui, sijui kwa nini haumjui. Yeah, so today I am cooking with Missy. Karibu sana Missy.
Asante sana.
Welcome, welcome, welcome.
Yeah.
Tunapenda wageni sana.
Nimekuwa nikikuwatch for a very long time. So mimi kukua hapa yani na feel poa sana and I'm ready tupike na wewe.
Oh. Thank you so much, Missy.
Yeah.
And thank you for coming because hey, sikuwa nafikiri ungefika huku kwa Cele. Na amefika. So Missy today anatusaidia. But before we go sana sana sana, for those who don't know you, Missy, maybe unaweza sema pia handles zako, like waanze kujua tuko na nani leo exactly.
Ni nani? Awesome, awesome.
Yes.
So naitwa Kimondo Missy. Officially ni ile ID ni Nancy Kimondo, but ile ya Facebook ni Kimondo Missy. And I have a passion. Niko na passion ya kupika, kupresent. So that's why tuko hapa, yani kupika na Cele to enjoy, a meal Christmas hapa pale ndio. Tusikae tu yani nyumbani tu tunazoea kupika ile mukimo nini njahe, tunaweza ongeza pia na vitu zingine yani kumake Christmas more interesting, unaona, and fun, and that's what tuko hapa kufanya.
Yeah, mukimo, njahe and fun. So yeah, hizo njahe, mokimo hizo tunapenda sana juu. Kwanza kuna ile mkono ya anti wa mokimo. Hiyo mkono ukiona Christmas, unajua hiyo mokimo inaenda kukua tamu. So leo si mokimo na njahe, which is not bad. So what are we making today, Missy?
Yeah, hata unajua unasema juu ya mukimo na njahe, unaona hizi pots hizi hapa, hata hizo zitasaidia time ya mukimo na njahe.
Yeah.
Unajua watu wasikuwe ati tunatoka kwa ile trophy ya yani ile mwanamke kuchoka jikoni ndio tunatoa hapa. Unaona, so hata mukimo na njahe tutapika na hizi, but kwa leo nataka nikupikie, nikuonyeshe yani kupika a simple meal ya chicken na two vegetables.
Oh yeah.
Kila ingredient hapa si tumetoa hapa kwa shamba yenyu.
Huku tu kwa soko Ruiru, huku tu like they are accessible.
Hapa tu.
Si ati lazima uende uende uende. Ruiru ziko, kuna hoho ya red, kuna nyanya, kuna kitunguu. Yes. Na nikuulize Missy, before as we go on. So wewe si chef.
I miss chef by the way.
Missy ni kaa tu Cele. Si ati si ni pro.
Mi ni mama tu amependa kupika.
Exactly.
That's all.
But on your business sasa, your business side, wewe unauzanga hizi vitu za home appliances, not only kitchen.
No.
So hapo sasa kwa biashara, manake Missy ni mwana biashara shupavu, if I may say.
It's everything. We, nimededicate kweli kweli.
Hey, you're doing a good job.
Unajua juu business.
Sana sana.
Yani wacha as tunapika yani nitakupigia story Cele. Yani nikwambie pale tulianza boot ya gari. Boot yako inatoshanaje? Si gari kubwa.
Ile ya
Ilikuwa RAV4 kadogo tu hivi. Hapo ndio business ilianza. Unaona? So tutaendelea tu hivi as tunapika. Unajua pia tu inspire watu, tuonyeshe yani watu anything is possible.
and now you Yes.
Unajua, na tu kuinspire watu ati kwamba kwa hii business ukiset mind yako utafaulu. Yes.
And the reason why I have Missy here today, it's because last year alini gift this instant pot last year. Imeka a whole year in my kitchen until nikapata mtoi nikagundua I'm supposed to drink a lot of soup.
Soup.
Soup ukiekelea kwa jiko. Maka! Maka! You have to use a lot of charcoal. So venye niligundua wait, nikaona aya, nilipengwa zawadi na Missy last year. One year later naona YouTube, wase ati how comes venye this thing is a lifesaver.
Christmas. Yeah.
Sijui, do you know sahi naekanga bones zangu hapo na set naenda 15 minutes 20 minutes napata supu iliiva ikajizima.
Unaenda kulala unarudi.
15 minutes 20 minutes. If you know very well, supu ya Krisi mnachanga kwa jiko for how long? Kichwa mnaachanga mkunywe the following day. Okay, sijui ni juu ya nini, sijui ni juu inakuanga tamu, but that's why nikasema by the way Missy hebu come, because this thing is a lifesaver and you have a lot of things that are lifesavers.
Absolutely.
So as we get to know your journey, as we cook for Celestine and my viewers, can we Now start.
Yeah. Leo wewe ndio utakuwa mtu wa mkono, by the way. Uko hapo?
Eh.
Sasa leo mi ni instruction. Unaona? Ni kukatakata ndio hiyo kisu.
Yeah.
Ehe. Unaona, so utaanza na vitunguu. Ah, uko na kale ka kitu.
Yeah, we mi sikatakatangi.
Eh, usisahau.
Mi niko na chopper ya get serious.
Kwani tuna Ehe.
Okay, sawa. So I just chop the onions.
Yeah.
Uh-huh.
So as usually do, nini, so you'll be using the pose.
Uh-huh. So now tuko hapo kwa buti ya Rafo.
Alafu Ehe.
Ehe. Hapo kwa hiyo buti ya Rafo.
Sasa tumeanza side hustle. Kwa nini, unajua saa zingine watu hufikiria by the way ukienda UK ati pesa umwagika hivi.
Oh, you went to UK.
Sasa mimi nimetoka Kenya. Maisha saa hiyo tulikuwa tunaishi Eastleigh.
Juja. Ah.
Tumetoka Juja, maisha yani nimemaliza shule, nimemaliza uni and I'm feeling lazima nitoke tu hii Kenya, nataka place ingine nitaenda kuanza maisha. So nikaend up nimefika UK. Kufika UK,
How old were you? Ama utasema?
I was 20, no, I was 20, 22.
Oh.
Yeah, 22 years.
Ah, eh. Uh-huh.
So nimefika, nimeenda UK. Kufika UK, maisha ika job ziko sawa, but unajua saa zingine ukitoka hapa uende UK unakutanga job zile uko nazo ni you're washing wazee na nini, nothing wrong with the jobs, but una inspire a lot more than hizo kazi.
Yeah. Mm.
So a few years later nimepata ball, niko na mtoto 20 years, coming to 20 years. So pesa haitoshi na childcare is so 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 expensive. Okay?
Oh, huko majuu. Okay, even in Kenya it's expensive. I can tell you it is. I don't know how.
Ebu vile unakatakata.
Oh.
Aha.
Hii ni maji.
Tuonyeshe hii kitu yako vile inafanya job.
Hii yangu si ya UK lakini.
We pia ni inafanya job.
Hey. This one is a hack, by the way. This one you need to.
Safi sana.
Easy peasy. Ehe, so umepata mtoi?
Nimepata mtoi but pesa haitoshi. So vile pesa haitoshi naanza kufikiria side hustle gani naweza fanya. But still kuna a lot of things happening, siwezi anza hiyo side hustle. But about 10 years later nikaanza kuuza beddings.
Like 10 years later. So your baby is only 10 years.
Yeah, after I had the vision, but it took me a while because obviously kuna a lot of logistics zina happen kwa UK.
Oh. Yeah, I understand. I understand.
Unaona? So the dream, I started doing beddings. Nikaanza kuuza beddings. Kenyans ni nani? Wamama wa Kenya.
That's how ulianzia Facebook?
I started, yeah, on Facebook kuuza beddings. And then sasa what happens kwa Facebook, as you know, there's a lot of copycat. Mtu akiona umeuza beddings, na yeye pia anaenda analeta beddings. So biashara haikuprosper at that point. Then I thought nilikuwa napika sana kwa Facebook, nikishow, presentation, nimepika healthy. There's this group called Operation Lose Pot Belly. Umeshaisikia? So hiyo group, it's about healthy eating. So tukaanza kupika hapo, nikaanza kuonyesha watu what I'm cooking. Na kila mtu anaanza kusema, "Missy, umepika na nini hiyo? Umepresent hivi, umekatakata na nini?" So and before long, I started doing blenders. Blenders gave birth to sufurias. And
Yeah, the pots are very famous. The pots are very famous.
yeah, I'm famous for pots and I'm famous for blenders.
So I mix. Do I mix?
Sele, yeah, just mix hapo. Vile tu nini, napenda kuchanganya kitunguu ya white na kitunguu ya red.
In all meals.
Not in all meals, maybe in chicken, whether I'm, yeah, if I'm just doing some stew, napenda kuchanganya kitunguu.
Oh. Okay. Yeah, in chicken white yeah. Okay. Then nikate nini next?
Ukate. Hii kitu yako inakata nyanya pia? Inaweza blend.
Kila kitu inaweza blend.
Aya, ni blendie nyanya. Unajua hii trick, Cele?
Uh-uh.
Tuseme kama nataka kupeel garlic, just 20 seconds kwa microwave na itajipeel yenyewe.
Uh-huh.
Make sure it's not more than 20 seconds juu itaanza kuburst kwa microwave.
Kutoa juice.
Yes.
Wow. Hiyo ni mpya.
Umeona hiyo?
Okay, hiyo nataka ikuwe paste kabisa.
Pia hizi ni kublendie?
Hapana, hizo sitaki blend.
Aha.
Nataka uzi acha introduce kwa gadget ingine hapo.
Aha.
So hizi nataka zikuwe square. Let me show you. So unafanya tu hiyo
Oh, nice.
hivyo.
Ooh. Making work easier.
You know, I tell women there is no trophy in suffering kwa kitchen.
Yes.
Imagine, Cele.
Even in motherhood, there's no trophy.
Hakuna, yeah.
Make work easier.
Ati wewe ulisuffer. Ati wewe ndio ulikuwa unaumia zaidi. Hakuna. So if you can make anything easy, alafu sasa watu waweze kuona Cele's Reflection hapo, wakiona vipindi vingine, watu wa enjoy life, si wasafi hapa kwa kitchen.
I know. Hakuna trophy yake. Sina mix.
Acha niondoe hizi. So kila kitu tuko nayo hapo.
Wow.
So hizo veg tuko nazo
So nikate aje?
that size.
Okay.
Okay?
Hiyo size iko sawa kabisa. So beddings
So tumetoka kwa beddings, tumeenda sasa, tumeenda kwa blender.
tuko kwa blender na pots.
Sasa kila mtu of course anataka something from the UK. Niletee hii misi, niletee. By
Oh, ulikuwa unaleta sasa?
then sikuwa na pesa ya kwanza, like niende ninunue stock.
Aha.
So naenda kwa Facebook na post, nawaambia
I am coming on this day.
naambia hii kitu naweza ituma next week, but na need 50% deposit. Hey. But sasa hiyo ni saa gani? Watu wana trust watu wa internet kweli?
Ah ah. Ah ah.
Saa zingine nanunua blenders. Juu nimepost pale wamama, I want, I want, I want.
Then deposit, no money.
Deposit wapi? Zinafika home kwanza sasa, na ni mama yangu alikuwa ananiuzia by the way. Naambia endeni pale kwa madhe, Juja.
Ah. Juja.
It was a struggle anyway. And then niko na wafanyikazi. Sasa mnafanya tena wafanyikazi. Yani hata usianze stress za wafanyikazi. Hiyo wacha nitakupigia siku ingine.
Ehe. But at least zilikuwa zikikaa mafew zinaenda, mtu anakuja na feedback poa, I'm assuming.
Zilikuja, sasa nikaanza kugrow sana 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 because then people started seeing kuna mtu wanaweza trust, ati unaweza patia huyu mama 5000 yako akuletee na afikishe hiyo kitu.
Oh. Na walikuwa wananunua hizo vitu za pesa mingi hivyo, pot ya 5000.
So blender ya kwanza nilikuwa nauza ilikuwa 5500. Na ujue hiyo nimekam na hizi vitu Kenya wamezoea tu blender twa 2000. So mtu anashindwa, Missy, kwa nini ninunue hii? Convincing people. And also nimetoka UK nikiwa 20, 22 years. I mean, nimetoka Kenya nikiwa 22 years.
Kenya.
Nikitoka 1,000 shillings was a lot of money. Sa mimi mwenyewe kuja kuambia mtu hii kitu ni 5000, nilikuwa na struggle, natetemeka mpaka nikiambia mtu hii kitu ni nini, you need to pay 5000 for this item. As I said, sikuwa na pesa. So naenda kwa mtu namwambia nisaidie na £200, ndakurudishia next week. Ikienda next week nakuja nauza hizo na kurudishia 200 yako, ile nimemake, naenda kwa mtu mwingine namwambia nisaidie. So I grew this business na kuambia watu, people close family, close to me, nisaidie, nifanyie, nifanyie.
Nisaidie.
And before long I started nikituma blenders tatu, mbili zimebukiwa but moja ni stock, kwa hivyo hiyo inaenda.
Moja ni extra. Yeah. Eh,
Cele, I'm telling you now, God, don't forget, yani God, praying and believing. So kidogo kidogo, before we knew it, I now had stock, but no shop. So ziko Juja, rider anakuja anachukua kutoka Juja mpaka Tao.
ana deliver.
Aende kama amebeba blender, anaenda anapeleka.
Then word of mouth ikaanza.
Ikaanza Facebook, kila mtu Kimondo, Kimondo, Kimondo Missy, Kimondo Missy, Kimondo Missy.
Now Facebook ikagrow. Hey, Facebook, she's a huge name on Facebook.
As I say, yes.
Kimondo.
So I started closing. The business had grown.
To 2020. Imefika 2020, COVID imeingia. My business is huge. I'll tell you
That's when I knew you in 2019. I think, no, tulipatana when? 2020.
2020 because it's after nimekam kufix biashara.
Yeah, 2020.
So COVID, during COVID, that is when Amdiot skyrocketed. Like we were selling because watu wako nyumbani, wamama wajazoea kukaa nyumbani, wanataka kupika kitu, anataka rice cooker impikie njahe, sijui nini, kila kitu yake ikue juu house girls yameenda nyumbani, wako peke yako.
Oh, wanataka ehe. Work easier.
So hapo ndio tulianza. So we grew.
So your COVID year was
I would say COVID millionaire ndio.
ndio wewe. Twende hapi next sasa. Tuwekelee chakula, msianze kumeza mate sana.
Okay. Aya. Okay, sasa twende nini?
So sasa by the way umetoka uko na blender sasa hii 22 uko na hizi. Now there is no ile story ya niombe ya
Sasa tuko hata na duka, tuko na duka mbili. So I'm shortening, ni story refu sana, but long, long and short of it is that tulitoka kutoka kuuza, kuletea watu on order to now having a fully stocked shop that tunaweza ingia kwa duka yetu kutoka kijiko mpaka serving.
long story. Stocked shop. Where is the shop?
So tuko na duka mbili, one of them iko CBD, Taveta Road. Unajua pale Accra Road. Tuko na hiyo All Nur exhibition, tuko huko fourth floor. And then tuko na duka ingine now where we have the main storage, which is, yeah, Mombasa Road.
GM.
Okay, Libra House.
I've been there. Yes, hiyo niliona.
You've been there.
Yes.
Yeah. So hapo ndio tunaleta, whether it's things on order, because the thing is, unaona, we were able to progress very quickly, and it's thanks to my Facebook followers, people who believed in my vision, and more so also the trust that people could trust. Because to be honest, when we started doing Instant Pot, ilikuwa unanilipa na kuletea.
So hiyo ni trust.
Sasa niambie, unanipatia, by then ilikuwa kitu kaa 18,500. Unanipatia 18,500, unangoja wiki mbili na kuletea.
Nakuletea. So that's all on trust.
On trust and trust, and we grew the business on trust until our biggest, biggest deal was the Instant Pot. So sasa tumefika ile position we can negotiate na Instant Pot. Tuambie, this is how much tunauza Kenya, tupatieni deal.
Oh, in Kenya. Wow.
So, and that's how we became
And that's why today we are learning how to use.
the Instant Pot.
Juu Mama Tugi anajua tu kuchemsha supu na imeandikwa yogurt, ikaandikwa rice. It has a rice cooker, but they can use it.
It has a rice cooker. You can, when we talk of Instant Pot, tunaongea about functions. Yeah, we are talking about function of what you can do with this Instant Pot.
Hiyo ni kuku imesikia mwenzake amechinjwa, sasa kuku inalia.
Tumngoje amalize.
Wacha endelee tu kulia.
Okay.
Sasa akilia sana tutamweka hapa.
Tutampika na ile ingine tunamweka akiwa full.
Exactly.
Aya. So when we talk of Instant Pot, tunaongea juu ya functions. Functions hizi ziko listed hapa. Function ni what function can you do? You can do rice cooking. Unaweza amua leo nataka kupikia watu wako mchele, utapika na hii. Ukitaka kupika yogurt ni hapa. Ningeamua sasa zile nataka zikuwe steamed vegetables, I would steam them.
Na steam niliona nikaa 3 minutes.
Yes, 3 minutes, 2 minutes, you're done. Unaona? But the main thing that we love pressure cooking as women of Kenya ni ku pressure cook, ku slow cook, rice cooking and yogurt making. So pressure cooking, umetoka job, si saa zingine ati lazima ukuje upike, unataka chakula yako tamu. 15 minutes, 20 minutes, you're done with the Instant Pot. But Cele, ulisema hii kitu hujatumia for one year.
Wacha nikuoneshe, hebu ilete hapa nikuoneshe kwenye tu najua. Hata sitajifanya pro. So Kenyan women again tunaogopanga tukisikia tu pressure cooker. Tuko hivi. Ile story ya Abel. Wacha nikwambie mi pressure cooker, I think ni juu ya kuishi tukiwa pale hivyo Githurai ulikuwa unasikia msee pressure cooker kamelia huko chini tss.
Yani it was scary, pressure cook. Imefanya so many accidents za watu, mtu anafunua hivi. So we have so much fear ukisikia the word pressure cooker. So the reason why niliipata kwanza nikaona iko na pressure cooker, nikaona iko na a lot, nikasema one day I'll tell you unielezee. But after getting my second born, nikaona YouTube how to use an Instant Pot. And I was like, guy, this thing is a lifesaver. Kwani situmii?
Absolutely.
So mimi situmiangi hata kwa rice. Mimi nikishaeka bones zangu hapo tu, kalia sijui kanalianga aje.
Unaenda tu hapa. Kameanza kama lid iko.
Yes. Yes. So safety, nilifeel by the way it's so safe because imekwambia locked.
Yeah.
Alafu itakwambia once it's done you can seal. So I only know the basic pressure cooker. Yogurt uongo aki, siwezi hata pika yogurt.
Sasa with pressure cooking, first thing sisi utaka kuambia watu ni safety when it comes to pressure cooking. Ukishaanza kupika na pressure cooking, pressure cooker, decide ni wapi unataka ikae. Kama unataka kupikia kwa hii meza Cele, utapikia kwa hii meza mpaka umalize. Usiinue hii kitu ikiwa imelock.
Ikiwa na oh.
Unaona? So uiache hapo because hatutaki sele umemove, maybe umeanguka, anything can happen. So safety number one, uselect ni wapi unataka kupikia. Ukishajua ni wapi unataka kupikia, the other thing ni kufikiria juu ya time. Juu saa zingine tunasemanga kupika ni 15 minutes, but that is not the total cooking time.
Yeah.
Kuna kabla ikuwe na pressure na kabla i cool down.
Preheat, yeah.
Na the reason tunapenda Instant Pot ni ati hii haitawahi burst because hii lid ikifunga imefunga.
That's it.
Hii mashine itajitoa pressure, itajieka pressure na ijitoe pressure. Sasa wewe kama unapika, jipatie tu time, jipatie shughuli. Ukishacha chakula yako imepika, enda, itakuja. Kama vile unasema unapikanga supu, ukirudi imeshatoa.
Making work easier. Yeah.
Okay? Sasa tuko na a lot of different Instant Pot which hatutapitia hapa, but kwa page yetu mnaweza enda kuangalia, because when Instant Pot walianza na 7 in 1. 7 in 1, so they are the function, and then wakaenda to 9 in 1. 9 in 1 wakaongeza keki na wakaongeza kuboil mayai. Ulikuwa unajua unaweza boil mayai zako hapa?
Na hii.
Na hii wo boil bado na sufuria.
Na ina taking long.
Ice. Nitakutoa huko. Nitakutoa huko. Sasa mpaka kila kitu yako itakuwa ikifanyiwa hapa. So unaweza boil nayo mayai. Then sasa kuna vitu zingine kama pro. So but our latest one, so unaona hivi ile supu.
Inakaa poa sana. It looks really nice.
Sasa the advantage ya hii ni 10 in 1. Unaweza, yes, this is 10.
10. Meaning it can do 10
It can do 10 functions. So with this one, kuna kitu inaitangwa sous vide. Sous vide ni kupika nyama na makaratasi. So unaweza ziweka huko. Unaonanga wale watu hupenda nyama inakaa ni kama haijaiva. Umeshaenda kwa restaurant na unasikia kuambia waende waume ng'ombe tu waachane.
medium rare.
Unajua kuku.
You know.
Sasa hiyo nyama hupikwa na kitu kama hiyo inaitwa sous vide. Sasa the advantage ya hii, unaona Cele, sasa kama wewe unapenda supu, unaweza tengeneza supu na uiweke favorite. Unaambia Timo, nyama yangu iko hapo, weka na unipresie favorite. Mashine itajua favorite yako inapikanga na dakika ngapi.
So, ni oh, like itajua that meal, your favorite meal.
Yes. So you set your favorite meal. Ukuje hapa ukuwe na kuna kitu ingine wewe utaka kupika.
Oh, favorite 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
So I can have 5.
So you can set 5 favorites kwa hiyo. So it takes the guesswork away. Umeshapika meal yako, kama leo tupike chicken. Tuone hii chicken yetu iva na 15 minutes.
And that's my favorite.
Tuiset.
That's my favorite.
So anytime unapika meal kama hii, favorite.
Oh. Aha.
Okay?
Okay.
So
So hakuna kuuliza na ile kuku alipikanga aje.
hapana, hapana. Ukishapika meal moja na umeipenda, you set it on favorite.
Oh, nice.
So unaweza set.
So ile story ya kwenda, hebu acha nikatembelea kale kamchele kina nani wanapikanga aje, hakuna hiyo story. Ni kama pike alafu set.
Uset your favorite, ipika.
Even if you go, you put it off.
Even if you put it off, it will store your favorite. Yes.
Ah, wow.
So that is the advantage. And then sasa utakuta kama hii ni the pressure valve iko, ndio kama uko na quick release.
Sealed.
Again hii iko a lot more safer kuliko hii. So unaona hii the pressure itaenda juu, hii ita bounce back. Okay?
Yeah.
So the other thing naweza kusema juu ya Instant Pot Cele, ulipata hizi rings.
So kitu moja ya kwanza kabla uanze kupika na Instant Pot, make sure hii ring ina sit properly kwa lid.
Yeah, safety.
Otherwise your food will not pressurize vizuri.
Actually, niliona wamesema this is a very important part of this pot.
Yes.
Without this plastic pot yako imespoil.
Hauwezi pika bila hiyo plastic. Na I believe ulipata mbili. So what you should do is that you choose the red one for your yogurt.
Yeah, there was a red one.
Because unataka kukula yogurt inanuka nyama. Umeke?
Oh, okay. So I change.
Yeah. Yeah, so whenever you're making yogurt, you change. So you can decide, inatokanga.
Inatoka. Sijaijua. Haitaharibika.
Haiwezi haribika.
Inang'oka.
Inatoka tu hivi na unafaa pia ukuwe ukiosha hiyo ring.
Kai.
Okay?
Oh, I saw a red one nikashindwa hii ya red ni ya kazi gani?
Najua uko na spare pahali ya red. Okay?
Nilikuwa hata naiekelea huku juu huko.
So
I swear, aki hiyo siku ya kwanza mungeniona. Aki guy, wa. Na inarudi virahisi.
okay. So una make sure imerudi na make sure iko all round because hii ndio inasaidia kuweka pressure.
Oh.
Okay? And then sasa tuko na hii ya red. Mimi prefer kuweka ya red ikuwe ndio iko on always. Umeona? Because hizi chakula zingine kama ni kuku, nyama, hizo zote ziko na maflavor.
Oh.
And then unaweka hiyo ya white for yogurt only. Okay?
Oh yeah.
So and then kurudisha. So unaona vile nafanya?
Ah, si kazi hard.
So kutoka leo wewe uendelee na ya red,
Niachane na ya white.
ya white utumie sasa ile unatumia yogurt.
Acha nikwambie, hiyo siku ya kwanza kungekuwa na mtu ananirecord.
Kwambia kuna dem mwingine.
Ningetrend pale TikTok.
Kuna customer wetu mmoja alienda akaeka nyama kwa Instant Pot. Hakuwa anajua difference ya slow cooking na pressure cooking. Alikunywa supu.
Oh yeah, aki.
Because ameenda
Mi siwezi chekelea mtu by the way. If you don't know anything, you don't know. If you know, you know.
Yes. People need also to read the manual. Manual ni, unajua what tunafinding ni ati at times sisi wa Afrika hatupendi kusoma manual.
That's why we love YouTube. How to. How to.
Yeah.
Juu kusoma.
So watu wapendi kusoma. But anyway, so with the Instant Pot sasa tuko na inner pot. So inner pot inasaidia na ukikuwa na hizi mbili. Leo let's say kama leo na tunataka tupike hii, tupike mchele na tupike kitu ingine. Tukiwa na inner pot moja itawaka ndio juu tunaweza toa, tukamwaga, tukarudisha. But tukiwa na inner pot ingine inasaidia unaweza hii kando na uweze kupika.
But it comes with one in a pot.
It only comes with one inner pot.
So you buy an extra.
You can buy an extra inner pot.
Okay.
Okay?
So sahi tuendelee na hii chakula yetu, wasifikiria tutawahi maliza kupika.
Tuendelee na kupika. Saa hizi. Tunapika saa hizi. So the other nini, kuna saa zingine watu huteseka sana na kufunga hii kifuniko. Wewe uliteseka?
No.
Ulienda how to?
How to ilinisaidia.
Yeah. So how to is that unasikia hizo sound?
Yeah.
Sasa the difference ile itakwambia your lid.
Yo.
Usipofunga lid vizuri itakwambia your lid haijafanywa. Hata hii kama tuseme tumemaliza kupika na lid yako haiko position, hii kitu haitaanza, na it's a safety measure ku make sure tuko safe at all time.
That's it.
I think
Na ikilock you cannot open.
well, kama saizi bado unaweza fungua because pressure haija build, but tukiendelea kupika utaona vile tutafanya. Haya, so uko ready kuanza kupika, Cele?
I am so ready.
Wacha nikuonyeshe kupika hii. So the first thing you do, ukisha plug in, siko on tayari.
So we are making chicken.
We are making chicken.
Acha niweke hapa katikati.
Nakumbuka tulisemaje? To position pale tunataka hii kuka.
Oh, hatutamuvisha tena.
Sasa ni wapi tu move katikati?
No, we move it hapa.
To move hapa. Okay.
Ndio sisi tubaki na hii space yetu ya ku make our next meal.
Okay.
So normally chicken will take how long?
We are ready? How you know the timings za kwa hiyo manual kuna timing itakwambia chicken kiasi hichi ina take hii time, but it's not always accurate because unaona Maybe ni chicken, mzungu alienda akanunua chicken soft na wewe uko na kienyeji.
Okay. Okay. Broiler, wewe uko na kienyeji. Unajua kienyeji tunachemshanga.
Sasa what I say, ukitumia Instant Pot, you might have to sacrifice a meal or two. Because saa zingine utaenda kupika chicken, ujui ni aje, na ikienda wrong ya kwanza usifeel vibaya because hiyo ndio utalearn.
Before you.
Ukishajua vile hii machine timings zako, then it becomes your perfect partner in the kitchen. So it's daunting ukianza, but ukiendelea utaanza kujua, chicken yangu 12 minutes nimemaliza, kuku zangu hizo take this long, kienyeji yangu ni 40 minutes.
Oh.
Okay?
Yeah.
So wacha tuanze kupika. So immediately umeiweka on, inaenda, the light comes on. Okay? So kuna kitu hapa inaitwa saute. Unajua saute ni nini?
Wacha tuseme najua.
Alafu nikuelezee.
Ni zile.
Saute sele ni sele unataka kutumia hii Instant Pot kama sufuria. Unaweza decide leo sitaki kupika na gas, nimekuja kukaranga githeri yangu na kila kitu.
Okay.
You need kutumia gas imeisha, hauna induction ama hauna electric cooker, so you use this one as a pot.
Gas imeisha. Ah. Aha.
So ikiwa kwa saute function, it's just a pot. Advantage ya hii, so unaona hii inazunguka, huwezi pika nayo ugali. Hii utapika nayo ugali because ile unasonga ugali yako, hii haisongi.
Inapika ugali.
Yes, inapika ugali.
Wow. Mluhya atafurahia akipika na hiyo ugali.
Ai, atafurahia kabisa.
Ile ya kusiaga. Okay. Aha.
Unaona, so the only thing hii hatuwezi pika nayo ugali because mtashinda ikizunguka.
Oh, inazunguka.
So tuko kwa saute function and then we click start, and that means the pot has started to heat up. So that element huko chini imeanza ku heat up. At this stage your pot is just a normal sufuria.
Sufuria.
Unaona, haina pressure yoyote. So we continue, this will heat up. Iki heat up, itaanza ku count down.
Yeah.
Okay?
Yeah.
But for saute function tunataka tu kukaranga because saa zingine sitaki tu uende uweke mavitu ukuwe na, we want to have tasty food. So the advantage ya hii the saute ni ati unaweza karanga alafu uanze ku pressure cook.
Okay.
Okay? So tutaanza na kukaranga. Ni wewe unataka kukaranga ama utakuja nikarange?
Ah, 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 endelea. So we are karanga na preheating.
Yes, so saizi iko kwa saute, tunataka ikuwe warm kwanza, bado haijakuwa moto.
Na ndo ina preheat. Sawa.
Tunangoja ikuwe moto.
Okay, sawa. Okay. Okay, so nirushe kitunguu.
Ngoja, ngoja iheat up.
Guy, ni relax. Oh.
Ngoja kidogo.
Na haitumiangi stima mob. I'm sure Kenyans would love to know about that. It does not use a lot of power.
And to be honest, using a pressure cooker in this economy where the electricity is so expensive is better than using your normal.
That is always my first. Nikinunua kitu nashindanga pale imetumia units ngapi? Do we know things that use kama kettle hutumia?
Kettle, yeah.
This one nilishinda, it does not use a lot of power 'cause hiyo lazima nijue kwanza stima itatumia mingi. Tokens zangu zitaanza kulia ti ti ti.
Zitaenda kuna. So Sela, as you notice, saizi tuko na timer inasema 30 minutes.
30 minutes.
30 minutes. But hatutatumia hiyo 30 minutes.
Oh.
Remember, it ni guide, machine iko set up kwanza at 30 minutes. But you don't need to start to do it for 30 minutes.
Okay.
Because ni kukaranga, we blend hizi flavors zote. Another thing, when you're using the Instant Pot, I want you to go easy on spices and easy on water. Remember, hakuna kitu ina escape kwa hii pot. Na hutaki chakula yako ibaki maji maji. Okay? So tuanze na mafuta. At this moment, you can move your pot because ni sufuria tu. Pali sitaki you move ni saa ile umefunga na ume pressure cook.
Imewekwa pressure.
Yani ume press the pressure button. Okay, kutoka hapo acha tuweke kitunguu.
So now that it's counting hapa, by the time inaenda kufika keep warm, we should be done.
Hatujafika kwa keep warm, but what uta notice, pressure cooker, anytime you start any program hapa, itaenda automatically ikuonyeshe it will keep warm. And the reason it does that, maybe uko huku Sele unafanya kazi yako nini, umesahau hata ulikuwa unapika.
Yes.
So.
So chakula yako haitapoa. Na the advantage ya keeping warm is not cooking it. It's just keeping, ni kama hot pot. That's all you need. Okay? Ukishaanza any program unaanza, kama hutai need, you can cancel it. But you don't want to cancel because unataka chakula yako ikiwa moto.
No, you want your food warm. Usishinde ukiwa mna microwave, which is still okay, but yeah.
Unajua hizi nini ni za nini?
Za kushikilia.
Well, not kushikilia unless kubeba pot, sele unabeba.
Okay.
But once the pot iko station, this area you only use it. Sema unaona hii lid ikiwa on, yeah? Kumbuka itakuwa na a lot of steam. So when unafungua, protect mkono yako and you lock the lid.
Yeah.
That way you are always safe because remember hapo unapika na very high pressure.
Pressure. Sasa nikitaka nizime kiasi nikimbie nikashughulike, maybe mtoto analia, naweza zima.
Unaweza zima. Unaweza zima na uendelee. The only thing hauwezi zima ni saa ile imeanza kupressure, because then ukizima italeta pressure chini na hatutaki hivyo.
Kupressure.
Na as you notice, hata kama hii iko kwa heat, haiwezi kuchoma. Okay?
Oh, okay.
So unaweza ishikilia.
Okay. It's not hot.
Haya, kutoka hapo Cele, tuende nipatie garlic na ginger.
Garlic and ginger.
Okay? The difference ya pressure cooking na slow cooking. So pressure cooking, we are cooking very fast in about 15-20 minutes, which the same meal you can slow cook for about 4 hours with the same pot. So what happens saa ile umeanza ku slow cook, it will take about 4 hours kupika hiyo meal. But ni kama umeacha bulb on. Okay? If you want at times to get the best of your broth, make sure you're slow cooking.
Yeah.
Tuendelee tuweke nyanya.
Paste.
Cha tu brown nyama kwanza.
Oh, okay, okay.
Sile unapika na instant pot. Always try and start na nyama before uweke sauces, because what we want ni ati tunataka hii nyama ipate flavor before tuongeze akina nyanya.
Ya kitunguu, ya
Sasa hapa ndio mimi nitaweka spices zangu. Niko na spices pale.
chicken, paprika.
Yeah.
Hapa kuna okay. Na mixed spices.
Protein, yeah. So tunaweka zote, but again tunaweka kidogo kidogo.
Unaweka zote? And this is according to
Alafu yeah, hiyo flavor vile wewe unataka. Kama wewe unapikanga na Royco, weka Royco. Of course kila kitu weka nusu. Kama naweza pika na sufuria kawaida, naweza tumia kijiko moja. Nikipika saizi nitumie kijiko nusu. Chumvi, nimesahau chumvi. Okay. Sile upima chumvi aje?
mimi na macho.
Pia mimi hupima na macho. Kuna mtu aliniuliza kwa group yangu ati, "Missy, how do you know when you've put enough spices?"
Ai. Wanasemanga add to taste.
And I'm like, yeah, na mimi nasemanga my ancestors wanani guide.
Put to taste.
Okay, na
Wow.
so tukitoka hapo tunaweza ongeza nyanya zetu.
Inakaa poa.
Usiweke yote because again remember hatutaki kitu itatupatia maji mingi.
Maji.
So kutoka hapo tuko na two option. Tunaweza weka our vegetables tufunike, alafu we are done. 12 minutes cooking time. However, utaniambia wewe utaka vegetables zako zikiwa crunchy ama zikiwa well done.
Either is okay.
Okay, so we do well done.
So for this ukitumia kama sufuria hakunaga time ya kufunika na kuweka pressure.
Hapana. Tutaweka pressure sasa tukishaeka kila kitu. Na the reason na prefer kwanza kukaranga chakula before pressure cooking, because at this stage you can taste.
Okay. Taste your meal.
Chumvi yangu iko aje, spices zangu ziko aje, color yangu iko aje.
Oh. Okay.
Okay? So from there, then we can bring in our vegetables. Sasa kama tunaendelea kupika kama sufuria, but hatutaki kuendelea kupika kama sufuria juu tulisema time is of essence.
Yeah. Yes. Yes.
So tunataka ku pressure cook. So hii chicken kawaida unaweza ipika na 30, what, 25 minutes.
Kama tunapika na Instant Pot, we'll cut that time by half. So we only need 10 minutes kwa hii kupika hii chicken. Okay? So tulikuwa tuna saute, tumesaute for 15 minutes. Sasa tunaweza cancel saute. We cancel that and now we go to pressure cooking.
Pressure.
Na pressure cooking to reduce time because hatutaki 15 minutes. And all you do, you click start and now it's on. When it's on, it'll take its time to build pressure. Saa zingine watu uliza, unaweza weka maji yako na supu and it takes about 20, 15 minutes. Ni juu there is a lot of water kwa the pot. Kama kuna maji, you'll get a burn sign. So hii chakula haitawaingua there. It's also very safe because kama hii chakula haina maji, itaanza kubeep. Burn.
Like ongezea maji.
Chakula inaungua.
Okay.
Enda uongeze maji.
Maji. So that's our meal one.
That's
Now we have another meal that is very interesting ulitaja. Hiyo ndo niko excited sana sana sana.
Ya kupika hiyo. Sawa, twende kazi.
Inaitwa kuku bahati.
Kuku bahati.
Wakenya tunapendanga hiyo kuku bahati. Kuku bahati iko na nduma, chipo, kuku, mayai boilo, mayai mutungo,
Nduma. Eggs. Na yote tutapikia kwa?
Instant Pot.
Haya.
Let's go.
Okay. So kuku yetu iko ready.
But pia ile nimesikia iko ready, ile kuku ingine.
Iko ready. But tufungue hii.
So hebu nionyeshe kwanza. Ni confirm kama imeiva before we continue.
Tuonyeshe hii kwanza. Sasa hii ukijaribu kufungua hii lid bado pressure iko.
Aha.
So uko na two option. Option 1 ni uiache mpaka ijitoe pressure, which takes about 10 to 15 minutes. But saa zingine una need to quick pressure release kwa sababu unataka kujua hiyo kuku yako inaendeleaje, because sitaki Cele ungoje hapa 15 minutes and then hii kuku haina chumvi na need kuongezwa vitu. So tuta quick pressure release, na ile kitu tunasemanga ni safety first. So usilete uso yako hapa because si stima ya uso. Unaona, usilete uso yako hapa.
Si facial.
Hii si facial, usikuwe carried away ukafikiria unaweza steam uso yako nayo.
Si.
So uko na sealing na venting. Okay, seal, the pot is sealed, the pressure is on. Sasa lakini nataka kuvent, ndio nitoe nini?
Oh, pressure.
Hiyo. Nitoe pressure ijitoe. Na because tumeacha pot irest for a few minutes ikikeep warm, hakuna ile pressure mingi.
Oh yeah, because it was at keep warm.
Okay? Yes. So we keep that, itoe hiyo pressure imebaki. Of which you also have the option ya kuiacha for 10 minutes, urudi hapa kama imejitoa.
Ijitoe.
Okay? But for me, I prefer kutoa pressure ndio nione kuku yangu inafanya nini. But kama nilikuwa napika vitu kama hizi na boil, then naacha tu ijitoe. Because again pia unataka kuprotect.
No.
Hutaki saa zote tu ni kutoa pressure, protect your kitchen. Okay? Hiyo pressure ikishatoka, now your lid will start opening.
Now you can open.
Remember kitu nimekuambia, usifungue lid yako hivi because hii steam bado ni moto. You open it from the side away.
It's smelling good.
Okay? Smells gorgeous.
Wow, it smells so good. Okay. Hey, mi nasikia tu njaa.
So tukikuta kuna saa zingine Cele utapika kama hii kuku imetoa maji sana. Do not worry about it. So what you need to do, uko na coconut milk, weka coconut milk, anything that you can use to thicken, alafu iache kwa saute ndio ievaporate. Remember nilikuambia hii Instant Pot hakuna maji na escape. That's why we'll always, hata kama tujaweka maji, unaona kuku iko na maji.
Maji itakuwa tu na, yeah. Actually there's even nini huku kando.
Yeah, okay. So tutaenda tuweke our yogurt. Oh, sorry, not yogurt.
Or to make it thicker. Coconut milk.
We put our coconut milk ndio to thicken hiyo supu. Then now we can move to saute. So tunataka tu hiyo I blend in hizo ma flavors. Hatutaifunika because hatutaki tukifunika tena maji iendelee kupata maji mingi.
Yeah.
So we just cancel that.
It will still keep warm.
It will still keep warm. Okay? And we leave it at that.
Yeah.
So tunaweza chukua hii tuiondoe, tuendelee na yeah.
Okay. So sahi tunaweza, yeah, we can move it. Now we go to the next one. So pia ni poa kukuwa na mingi. Ama actually it's good to have the pot, the way you are saying, the different sufurias, yes.
Yeah. Size of pot, yeah.
Juu sasa sahii ningekuwa peke yangu, ningekuwa bado na hiyo yangu moja na ngoja kutoa ndo niende sasa kukubahati.
Ah, tumefika hapa ndio utamu yote iko, by the way iko.
Yes. Na hapo kuna mayai za Batugi na Nyagodhie.
Ehe.
Finally zimejipata kwa video. Ehe.
So hapa what tutafanya, kuku bahati unajua iko na combination, unajua iko na nini?
Nduma, kuku, mayai, mutungo, chips.
Eh? Cucumber, nyanya, but tukistart tutastart na zile tunataka ziboil.
Yeah, cucumber. Basic. Yeah.
Na uzuri wa Instant Pot, hizi vitu ni 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, 35 minutes, kuku kienyeji inajitoa kwa bones. And then pia tutapika chips.
Chipo.
Tuko na deep fryer, hizo tuta deep fry, hizi tutachemsha.
Okay. So I just throw in because now we are pressure cooking, si ndio?
Weka tu hapa. Ehe. Hii haina mambo mingi. Aha, alafu weka maji. That will do.
That will do.
That will do.
Sio ile ya jiko tunaekanga maji tunaeka.
Si lazima ucheze because hii tunapika na pressure, si maji.
Okay. Sawa. So we boil kuku.
Yes, we can boil kuku, tufunike. So remember pots zote tukianza, tunaanza na sign ya where to close and where to open. So tukishafunga hiyo, so tuko ready. Just like hata kama ina look different kuliko zile zingine, process is exactly the same. All we need to do is pressure cook. Na tuweke, tunataka time inatoshanaje. So with this one, as I told you, iko na once you've identified your favorite, unaweza ziweka. But kama ni kupika tu mara ya kwanza, it's just pressure cook. You put the timer and that's it. Itajianza. You'll hear that beep. So as that inaendelea, tuko na Instant Pot ingine, tunaweza boil mayai.
Okay.
Sele weka kuka kitu na kanaitwa trivet. So hii inakusaidia sele unataka kusteam. Remember hata kama tunasema tuna boil, hizi mitungo zetu hatu boil, tunazisteam. Then kutoka hapo ni tu maji, tunatuweke hata maji mingi ati ya kufunika hii mtungo.
Then now
Alafu sasa lid naona umeshakuwa mwenyewe, yani unaiekelea tu tak.
ako kasauti.
So increase time. Ile ingine lazima ufinye start. Hii aufinyi, yenyewe inajua it's time to start. We are doing very well. So kila kitu tumesha boil hapa. Nini chicken ili boil na, and then tuko na nduma 5 minutes, tuko na mahindi 10 minutes na mayai 5 minutes, and then we deep fried the chips.
Chicken. 30 minutes kienyeji. 5 minutes.
So everything else hapa sasa ni kumix kila kitu to bring up all these flavors pamoja, si ndio?
Yeah.
So we can go on and do this.
Let's go.
So go with our saute. Nipatie kitunguu tafadhali. Nipatie garlic. Hapa nilikuwa na chicken cube. Haya, tuchukue paste kidogo.
But hatutaweka mingi because hatutaki kuku yetu ikuwe na maji. Na chips zetu.
Okay.
Good. Enda round. Sasa kuja kuweka kwa hii part ya mayai, tutazidip tu kwa side. Juu hatutaki kuanza kuzi turn alafu uvunje hiyo shell.
Oh. I swear mi ningekoroga. Mi ningekoroga. Tudum.
We're done.
He, tuko na kuku bahati kwa nyumba.
Na tuko na chicken.
Na saa Christmas is ready. Watu wakule kuku bahati, chicken.
Behind the scene tuko na pilau.
Aki, tuko na vitu mingi. Wow, now we can serve. See, it's ready to be eaten.
Yeah. Yeah. So our chicken kuku bahati is done.
And we are very excited, guys. We are so excited. Yani, mnafaa mtuone.
Hii ndio nilikuwa nakwambia with this pot unaweza toa, unaweza hata serve nayo.
Kwa meza ya.
Yeah?
Na hiyo kuku imeiva mpaka ikaachiliana. So Missy, now that hey, now that now you have a big business, yani passion yako, we umetuambia si chef, but your passion, yani kupika kwako nimekuona kabisa.
Mimi si chef.
Now there's like a small girl, there's a small lady who is bado ako hapo, ako na passion yake, maybe hata ni makeup ama something tu.
Whatever.
Yako imekuja ikakuwa biz kubwa. We can see your items tuna buy, your business is big. What can you tell that young lady?
So what I would say, I mean, we also get that question a lot when someone is asking, what business, or Missy, what business can I do? What can I try? And I have to say it starts from passion. And you as a young person, you have to see what problem are you solving? Juu kama usolve problem hauna business. You have to start, because unaweza chukua hizi vitu hata uende uuze. If you have no person to sell this gadget to, you're not solving any problem. So I want to tell the young people, find out your passion. That is number one. And also your hard work, consistency. So why we say that you have to have passion in what you do is the day you wake up na hujauza hata moja, kesho utaenda job. Exactly. So it has to come from passion that every day, despite the letdowns, despite the beatdowns, you still wake up and do the job.
Thank you. We, mi nasikia tu kukula, nasikia tu kuchukua nikule, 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 nikule. So, sasa kuna msee anataka kununua a lot of things from you.
Please.
Atakupata wapi? Tupatie tu details as we go to.
I'm Diot, I'm Diot, I'm Diot, I'm Diot, Amani Diot, name of God. So I'm Diot anywhere on Facebook, on Instagram, on TikTok, tupate anywhere with I'm Diot. Na I'm sure utaniandikia hiyo jina hapo.
Hata namba, hata page nitaandika hapo ya IG, ya Facebook.
Hapa hapo.
Yeah, but thank you so much.
Sawa sawa. Tuko na shop mbili. Visitors, any of our shops, tuko na website. Our website is where you see we have over 400 different items that you can use in your kitchen to make your life easier.
Including these pots.
Yeah, there are sufurias, the bowls, anything hapa unaona tunatumia, from knives to vijiko, anything.
Bowls.
Visitors, come and see what we have, how we can make your life better.
Yes, now we can eat.
Yeah.
Thank you guys.
Yes, we can.
Have a nice, nice holiday. Merry Christmas. Na mpike kuku bahati sahi. I mean, sasa sahi usiseme utakula ndoma juu ita take time kuboil na kuna instant pot kwa Amdiot. Tuambie kwa heri ndo tukule vizuri.
Oh, kwaherini.
Bye.
Bye. Bye, guys.